Asante DJ. Michezo huwa inafanywa na watu wenye furaha, si ndio? Kwa hiyo lazima tufurahi. Na Mheshimiwa Rais, huu wimbo mimi nauelewa sana. Nategemea siku moja mtatafuta siku tuzindue huu wimbo wetu wa taifa, wa timu ya taifa. Manake moja kati ya vitambulisho vya timu ya taifa ni pamoja na wimbo. Kuna nyimbo fulani zikipigwa unajua hii Brazil. Kuna nyimbo fulani ukipigwa unajua hii Nigeria. Sisemi lazima uwe huu, lakini ni vizuri tuanze safari ya kuwa na wimbo wa taifa kwa ajili ya timu zetu za taifa. Hayo nimechomekea. Kakangu Mohamed Abdulaziz, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa TFF. Hii itifaki haijakaa sawa. Kakangu Wallace Karia, rais wa TFF, naomba uwe wa kwanza. Kakangu Athmani Nyamlani, makamu wa kwanza wa rais wa TFF. Omar Yenga, mkurugenzi wa Sunderland. Nimemwona na ndugu yangu kabisa hapo. Sasa sisi tumezoea kumuita tu Sunderland. Wakuone bwana. Hata usimame upungie basi. Hakuna ubaya. Tumpigie makofi mengi sana. Mmoja wa wakurugenzi. Ndugu yangu Yusuf Omar Yenga, kama alivyosema kakangu Kidau Wilfred, katibu mkuu wa TFF, wadau wote mliopo hapa na kuona kakaangu Ismail Aden Rage. Mimi wakati naanza uandishi wa habari na Ndimbo pale TFF ilikuwa sehemu ya mapambano ya Mike na viongozi wa wakati huo FAT. Kwa hiyo nikimuona babangu Rage nakumbuka wakati ule. Ukimpigia tu simu, Msigwa unataka nini? Ah, shikamoo. Shida yako nini? Unajua hapa kuna zengo leo. Nimefurahi pia kumuona kakangu Julio. Julio yuko wapi? Huwa anapenda sana kutambua michango ya hawa wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa, na huyu ni mwalimu pia, wamefanya kazi kubwa. Tuko hapa tunafurahia soka, lakini kuna watu ambao walivuja jasho, wako wanaoendelea kuvuja jasho. Kwa hiyo tunapowapongeza wanaovuja jasho leo, tusiwasahau waliovuja jasho juzi, kwa sababu nao wana matofali yao kwenye ujenzi wa soka letu. Na wote ambao tumehudhuria katika tukio hili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais wa TFF na viongozi wote, napenda kuwashukuru sana kwa kunialika. Nafahamu ilikuwa aje Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Waziri amebanwa na majukumu mengine, akaniambia nije. Uzuri wa wizara yetu, waziri mwanamichezo, naibu waziri mwanamichezo, katibu mkuu mwanamichezo pure wa kutupa kabisa. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Nilikuwa nasema hivi, waziri si akosekane tu niende nikaseme mimi. Basi nimemwakilisha hapo Mheshimiwa Waziri, lakini naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana TFF. TFF, kwa lugha ya Kikinga tunasema to be honest, mnafanya kazi kubwa na nzuri sana. Mimi nataka niwapongeze sana. Kwanza mmefanya kazi kubwa ya kuutoa mpira wa Tanzania kuwa mpira wa kihuni, na sasa hivi imeonekana ni sehemu rasmi ya michezo. Hili jambo mnalifanya vizuri sana, niwapongeze sana. Lakini pia nawapongeza kwa jitihada kubwa mnazozifanya kuongoza mpira wa Tanzania. Sasa professionalism inaonekana. Huwa nawaambia watu, mimi nikiwa na miaka 15, 15 20, ilikuwa vijijini kule mnapokwenda kucheza mpira kwenye kijiji cha pili, mnaandaa kwanza, mnafanya maandalizi yafuatayo. Kwanza mnakuwa na timu itakayokwenda kucheza. Alafu pili mnakuwa na watu wa kushangilia. Alafu tatu mnakuwa na mabouncer. Sasa hao mabouncer ni watu wanaokuwa na mawe, viboko, nini, maji machafu, oili, kwa sababu mwisho wa mpira, yani refa kitakachomuokoa ni mbio zake. Kwa hiyo tumetoka huko, sasa hivi tuko kwenye mpira wa kistaarabu, ni kitu kizuri. Mimi nawapongeza sana TFF kwa hiyo kazi kubwa mnayoifanya. Pongezi zangu za pili kwa wadhamini. Nawapongeza sana wadhamini. Sunderland mmefanya kazi kubwa, mmejitokeza, mmekuja kuweka hela kwenye mpira, ni kitu kizuri kwa sababu duniani kote mpira unataka fedha, sio maneno. Utapenda mpira mpaka mwisho wako, lakini kama huna hela huna chako. Kwa lazima fedha iwepo, na wadhamini mnapojitokeza Mnasaidia katika safari ya kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza michezo yetu. Sisi wizara kupitia BMT na wizara moja kwa moja tunaendelea kushirikiana na TFF, na mimi nitumie jukwaa hili kuhakikishia kwamba muda wote tutakuwa pamoja kushirikiana. Na linapokuja suala la timu za taifa, hakuna namna ambavyo serikali tunaweza kujiweka pembeni. Najua changamoto zimekuwa nyingi, lakini niwapongeze TFF kwa sababu pamoja na hizo changamoto mmesimama imara na timu zetu za taifa zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Nataka Watanzania mjue hili jukumu sio dogo. Mambo mengine ni ya kwetu wenyewe ndani tutazungumza, lakini naomba TFF wapewe